Kila mundu atavyolongi mbe mumanye mbalili vai kipila ethwa ivinda nivikie ona matata kwikania ata vaitonyeka meka masabu makaimea mesani maikwatikane mithato. Mithato. And we want also to say our security agencies must also act in accordance with the Constitution. Kwa mfano, waziri anayehusika na mambo ya ndani, internal security, kama anataka kumwamrisha Inspector General wa polisi atumie tear gas ama nguvu fulani kisheria, ni lazima aandike in writing. Kwa sasa wakati ule ilikuwa Kindiki ambaye anafanyiwa vetting. Sababu moja, watoto wanalia, yule alikuwa waziri anawaua, anakuja mbele ya vetting committee na kusema criminals ambao waliingia bunge, criminals, watoto wetu ni criminals, na atapita, atapitishwa because wako na nambari. Lakini kwa upande wetu, those nominees wa serikali ya Ruto, sisi wenyewe hatuna imani nao. Wengine historia yao inajulikana, na imefika wakati ambapo lazima Wakenya wasimame kwa uadilifu na kusema mambo ya ufisadi imefikia mwisho, thanks to Gen Z. Hata nyinyi gavana huku mjue mnamulikwa na hawa watoto. Hawa watoto wamulike. Waheshimiwa na CDF zenu mtamulikwa. Basil, I liked you when I saw umeweka mtandao pale wanasema umejenga toilet za shule moja sijui wapi, niliona hiyo milango sita hivi ya pit latrine na mingine sita namna hii, ikaonekana that is something. Accountability. Kwa hivyo gavana, hawa mawaziri wako na MCAs, what Gen Z is also telling us, we should not be praise singers. Gavana watafanya kazi itadhihirika wazi. Watu wasije hapa waanze kujitetea ama kukutetea. Wakenya wamekuwa werevu zaidi, wanasema hashtag Wakenya sio wajinga. Sema Wakenya sio wajinga. India inathelile Kenya vyo na inamindwe ni ciana ici tu. So kila mtu awe mwadilifu, na ukifanya haki, vijana pia watakuwa mstari wa mbele kuwashangilieni. Lakini naridhika, gavana, umejaribu sana. If what I've heard here it is true, mambo haya yote nimesikia mheshimiwa kutoka Ekalakala kwazi wethe ya Kiguba Mwala ticha mbua Silanga yenzetu county government. Oh, waterway. Oh, waterway inapita kwa barabara. Oh, I see. Haijaharibu barabara. Okay, well done, well done. But also let this information also be known. Sasa ni wakati wa kuweka mambo kwa mitandao ionekane wazi. Gavana akijaribu, and it is important watu wajue county government of Machakos is a Wiper government. Si ndio? Na kama ikiwa ni Wiper government, msiniaibishe mimi kama party leader. Nikanai charity begins at home. Tuithi kwa situ koza kibila kia Kenya. Makazi ona ima za kundu kwilie, ona iki tui undu kwilie, kwa serikali ya Ruto, ona ima kueni undu kwilie. Inakuwa good example. But also nyinyi lazima mfanye kazi kama timu. Msije mnashambuliana bure bure. Mkianza kupigana nyinyi between nyinyi baina wana Wiper wenyewe. I want to see disciplined party. A party is going to be so disciplined. Nataka mjue watu wanaingia kwa fujo kwa chama cha Wiper. Hata leo aliyekuwa Kenya National Union National Chairman alikuwa na kina Sossion kutoka Kwale. Akasema, akaja leo akasema, nimekuja, naitwa Nzili. Nimekuja kusema mimi naona hii chama ndio itaunda the next government, nataka kuwa mapema from Kwale.
Na kutoka Mandera na kutoka wengine. We may have to take very serious decisions. Akambani kuchange kama watu wakiona Wiper ni jina ya Ukambani na sio ya Ukambani. No Mutula wa Kilonzo is Wiper. Yeah. We can also change the name and bring everybody on board. National Liberation Movement. Because that is what is rebranding, what is rebranding. Vijana wa Gen Z wao pia wakitaka waingie, wasipotaka waendelee na space yao. Hatutaki kuingilia space ya Gen Z. And I think it was wrong kunyimwa kujiandikisha chama. I saw something like that. Kila mtu ako na haki kuandikisha chama. Sijasikia mtu akisema vijana kwa nini wamekatazwa. They can form their own party, either also operate separately ama wafanye na vyama vingine, form a coalition. I don't want to talk beyond that. Sasa nilikuja tu kumuaga huyu shujaa. 102 years. Gavana, we omba, kila mtu omba. Mheshimiwa Kamene, she's become very strong. I can tell you we are very proud of what you're doing. We want to hear watu wa Kenya sema hii timu ya Wiper mbona haiongei bungeni? Kamene ameanza kuonyesha. Senator Agnes tunajua kwa Senate anaongea, si ndio?